Mtu mmoja ameuawa na wengine 23 wamejeruhiwa katika shambulizi la anga lililofanywa na Urusi kwenye eneo la makazi kusini mwa Ukraine. Grace Kabogo anaarifu zaidi kuhusu hali inayoendelea nchini Ukraine kwa wakati huu.
Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema shambulizi hilo limetokea mapema leo asubuhi katika mji wa Mykolaiv na miongoni mwa waliojeruhiwa ni mtoto mmoja. Zelensky ameandika katika mtandao wa Telegram kwamba usiku wa kuamkia leo Urusi iliushambulia mji wa Mykolaiv kwa makombora manne aina ya Kalibr ambayo yalirushwa kutoka eneo la Bahari Nyeusi. Kwa mujibu wa Zelensky, silaha za kivita ziliyalenga makazi ya watu binafsi, jengo la kihistoria na jengo refu lenye ghorofa nyingi. Gavana wa Mykolaiv Vitali Kim amesema huduma za dharura zimewekwa. Naye mkuu wa kituo cha pamoja cha habari kuhusu kamandi ya operesheni Natalia Humeniuk amesema juhudi za uokozi zinaendelea ingawa tayari moto umezimwa. Urusi imekanusha kuwalenga kwa makusudi raia katika uvamizi wake nchini Ukraine ambao hadi sasa umesababisha mauaji ya maelfu ya watu, kusababisha mamilioni wengine kuyakimbia makazi yao na kuharibu miji. Kulingana na ofisi ya Umoja wa Mataifa inayoshughulikia haki za binadamu, zaidi ya raia 8,000 wameuawa nchini Ukraine tangu uvamizi huo wa Urusi wa Februari mwaka 2022. Huku hayo yakijiri, jenerali wa ngazi ya juu wa Marekani barani Ulaya ameliambia bunge la Marekani kwamba jeshi la Ukraine litapatiwa silaha inazohitaji kwa wakati kwa ajili ya kukabiliana na mashambulizi yanayotarajiwa kufanywa na vikosi vya Urusi ndani ya nchi hiyo. Aidha, mkuu wa kundi la wapiganaji wa kampuni binafsi ya kijeshi ya Urusi ya Wagner amesema Ukraine inajiandaa kwa mashambulizi ya kujilinda yanaweza kuepukika na inapeleka vikosi vyake vilivyoandaliwa kwenye mji wa mashariki wa Bakhmut ulioharibiwa kwa mapigano. Ama kwa upande mwingine, Zelensky leo amekutana na mshauri wa usalama wa taifa la Uingereza Timothy Barrow mjini Kiev. Anthony David Radakin, afisa wa kikosi cha majini cha Uingereza, pia alihudhuria mkutano huo ambao uliangazia msaada zaidi wa kijeshi kwa Ukraine. Maafisa wamesema Zelensky ametolea wito wa Uingereza kuongoza na kuonyesha mfano katika kuunda kile alichokiita muungano wa kikosi cha anga ili kuisaidia Ukraine kupata ndege za kijeshi. Wakati huo huo, waziri wa kilimo wa Ujerumani Cem Ozdemir amesema Urusi inapaswa kutekeleza ahadi yake ya kuruhusu nafaka kuondoka kwenye bandari za Ukraine, akisema watu wenye njaa kwenye nchi maskini wanahitaji zaidi nafaka hiyo kutoka nje. Waziri huyo amesema leo kuwa rais wa Urusi Vladimir Putin alikuwa anatumia tena makubaliano ya ngano kama njia ya kutoa shinikizo ili kuendeleza maslahi yake na kudhoofisha vikwazo vya mataifa ya magharibi dhidi ya nchi hiyo.